J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana popote pale ulipo. Jina langu naitwa Chris Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni director AP Classic Wear. Twende sambamba nami. Kushoto kwangu ni mchambuzi Ramadhani MBWADUKE ambaye niko naye hapa, tunakwenda kuzungumza mawili matatu masuala ya kisoka ya Kitanzania. Kaka kwema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu kwako shehe.
Salama kabisa.
Nami pia niko vizuri. Yeah.
Ujana unaondoka ujana. Bwana mzee wa data, natamani tuanzie hapa kuelekea mechi tarehe 17. Siku bado chache sana kwa mechi ambayo ni Simba wanaanzia ugenini dhidi ya RS Berkane. Kama kawaida yangu mzee wa data, mimi natamani mzee wa vitatu. Mzee?
Watazamaji wako sijui shauri yako atakuita jina hilo.
Hapana watazamaji, mzee wa data namjua kwa sababu huyu nikisema nimwachie huyu. Mimi sina kujua vizuri.
Unaanza kama mambo ya siku ile.
Sasa
Simba Berkane bwana ina mambo mengi mno.
hata kama na mengi, mimi hapa binafsi nahitaji mambo hayo matatu tu, tumalizane mimi na wewe, sina deni na wewe.
Haina shida, wewe si ndo boss bwana, ndo host mwenyewe, mimi nitafanyaje?
Yes. Kwa hiyo sawa.
Haina shida. Haina shida.
Mechi ya Simba ugenini dhidi ya RS Berkane. Natamani kufahamu wewe mwenyewe unataka small details zile. Natamani nizijue hapa.
Uko vizuri. Ni kweli small small details, vitaarifa vidogodogo vilivyojificha ambavyo hivi hukusanywa, hufanyiwa tafiti na benchi la ufundi. Unajua tunapozungumzia technical bench, benchi la ufundi kuna watu wengi, kuna watu wa physio, yani wale watu wa mazoezi ya viungo, lakini kuna maanalysts, wachambuzi wa kuangalia uimara, udhaifu wa timu pinzani, halafu mwisho wa siku wana recommend, wanapendekeza kwa kocha mkuu kimbinu kwamba waende vipi ili kucapitalize, kunufaika na udhaifu wa mpinzani, lakini wakati huo huo yale ambayo wao wako imara sana, basi timu ifanye namna ya kuepuka madhara yake ili mwisho wa siku kupata matokeo chanya. Na kwenye eneo hili kukufahamisha tu wewe na watazamaji wako, kocha Fadlu Davids wa Simba, ili ni eneo yuko mzuri mno, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa kama kocha msaidizi akiwa kwa mfano chini ya Joseph Zinnbauer, kocha wa Raja Casablanca. Msimu uliopita walikuwa wote, yeye alikuwa na wenzake katika technical bench, wale wasaidizi wa kocha Zinnbauer wa Mjerumani, kukusanya taarifa za timu pinzani, uimara wao, udhaifu wao, halafu kutafuta majawabu namna ya kuweza kupata matokeo chanya. Mwisho wa siku Raja Casablanca walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, pointi 72, mabao 52, wameruhusu 15. Miongoni mwa pointi walizipata kwa RS Berkane, walipiga bao 3-0 katika mechi ya marudiano, mechi ya raundi ya 27, mechi ya raundi ya 12 ilikuwa sare ya 1-1. Fadlu Davids aliplay role kubwa, alifanya majukumu makubwa, ni mbaya kwao katika eneo hili. Sasa leo hii nimeanzia mbali, yeye ndo kocha mkuu. Kwa hiyo linapokuja swala la kudili na small small details, hizi ni taarifa ndogo ndogo muhimu muhimu sana Chris na watazamaji wako lazima wafahamu, ambazo huwa zinasaidia katika maamuzi juu ya mwenendo wa mechi, muende vipi kuhakikisha mnapata matokeo mnayohitaji.
Sawa sawa.
Simba wakienda Morocco dhidi ya RS Berkane, kwa vyovyote vile lengo kuu namba moja, ikibidi kupata ushindi. Timu yoyote kwenye mechi yoyote inawaza nini? Ushindi. Lakini ikishindikana, kwa sababu hii ni Afrika, kuna mechi za nyumbani na ugenini, kuna bao la ugenini lina nguvu yake, basi watahitaji hata wapate sare kwa mfano, si ndio? Lakini ikitokea kwa mfano wanaenda wanafungwa, inatokea, basi usifungwe kwa margin kubwa, yani kwa tofauti kubwa ya mabao. Yani kama umefungwa labda 2-1, kwa sababu 2-1 au 3-2 au 4-3 inakufanya wewe ukirudi nyumbani ukishinda 1-0 unasonga mbele. Amini wewe ndio bingwa. Iliyotokea kwa Yanga kama unakumbuka vizuri, finali za michuano hii 2022-23, Yanga ya kocha Nabi, USM Alger ya kocha Abdelhak Benchikha. Tunakumbuka vizuri. Kwa Mkapa USM Alger walishinda 2-1, kwao wakafungwa 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 2-2, bao la ugenini likawasaidia USM Alger wakatoa ubingwa. Anyway, huko kote ni Bashraf nimegusia. Lakini kimsingi umeniambia tena mambo matatu.
Mambo matatu tu mzee wa data.
Bwana wewe nakumind ila basi.
Ili tuwe sawa hapo mzee wa data, mambo matatu tu.
Bas kama kawaida wacha nitafute. La kwanza kati ya matatu naweza nikachukua kwenye cross. Cross ni muhimu sana katika timu aina ya Simba, timu aina ya Berkane.
Klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika ambao ni Simba dhidi ya klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika hivi sasa kwa mujibu wa CAF ambayo ni RS Berkane. Crosses ni sehemu mojawapo ya mbinu za kwenda kutengeneza mabao. Wachezaji wa maeneo ya pembeni wanaweza kawa mawinga ama mabeki, wale tunasema wing back, wanapopanda kwenda kupiga crosses halafu zitumiwe vyema na wachezaji wenzao, hasa washambuliaji vinara, lakini pia namba 10 wachezaji wanaokuwa nyuma ya mshambuliaji kinara, viungo kutokea eneo la kati, wao wanakwenda pale kwenda kutumia hizo nafasi. Sasa kwenye crosses, Simba mpaka dakika hii baada ya mechi 6 za hatua makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali, jumla yake Simba wamepiga krosi 185. Lakini katika krosi zao 185 zilizofika ni krosi 43, ambayo unaweza kusema ufanisi wa cross zilizopigwa kwa Simba, zilizopigwa na zilizofika ni asilimia 26, kwa sababu zilizofika ni 43 kati ya cross 185 ambazo ndizo walizozipiga. Hao ni Simba. Lakini crosses kwa RS Berkane ya mwalimu Moin Shaban, wao wamepiga cross 161, lakini zilizofika ni 45. Manake ufanisi wa crosses kufika ni asilimia 28. Hapo umeelewa kitu?
Nakuelewa vizuri.
Kwamba Simba wanapiga cross nyingi, lakini zinazofika ni pungufu ya krosi kwa ujumla chache za RS Berkane, lakini zilizofika ni nyingi. Kwa kwenye cross zilizofika RS Berkane wamezidi Simba cross 2, kwa sababu zimefika 45 wakati Simba zilizofika 43. Lakini majaribio ya kupiga cross, Simba wamepiga cross nyingi 185, RS Berkane cross 161. Hapa kwenye cross hili, katika yale mambo matatu unayosema, nalichukulia kwamba ndio kete yangu ya kwanza katika small small details. Hapo vipi?
Hapo sawa, hapo sawa.
Ehe.
La kwanza hilo.
La pili naweza nikazungumzia kona. Lakini kwanza nirudi kwenye hizi cross. Hizi cross basi zilileta matunda gani?
Sawa.
RS Berkane unajua wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao mawili katika mechi 10, 6 za hatua makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali. Katika mabao yao 18, matano ni mabao ya vichwa. Kwa hiyo wanakuwa very effective kwa ufanisi wa hali ya juu kwenye matumizi ya cross. Akina Osama Lamliwi wanatumia vizuri, akina Mehdi wanasogea mbele, akina Mehri wanasogea mbele kwenda kutumia hizo cross. Kwa hiyo tunapozungumza hizi cross, small small details, kwa vyovyote vile wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa kwenye mipango yao kucheza dhidi ya RS Berkane, wanajipanga kwenye cross za RS Berkane kwa sababu wana ufanisi wa hali ya juu katika kuzitumia. Cross 161 zimefika 45, wamefunga mabao matano katika crosses ambayo ni ya vichwa, mabao ya vichwa ambayo mabao yao 18, ukichukua mabao matano katika 18 ni mabao asilimia 28 ya mabao yote waliofunga, matano yametokana na vichwa. Vichwa ufungi bila cross, nadhani umeelewa vizuri. Lakini wao Simba katika cross 185 zilizopiga zimefika 43, mabao waliofunga kwa vichwa kama kipimo sahihi cha matumizi ya cross, sijahusisha matumizi ya viungo vingine, Simba amefunga mabao matatu, likiwemo bao lililofungwa na Steven Desse Mukwala, bao mechi dhidi ya Al Masry kama unakumbuka vizuri, kwa Mkapa. Kwa hiyo ile small small details, kwa nini nilitaja hii kama namba moja katika mambo matatu kwa siku ya leo, ni pamoja na juu ya namna ambavyo zinasaidia kuwezesha timu kupata mabao. Simba amefunga mabao 11, matatu ya vichwa. Hivyo vichwa vimetokana na mipira ya cross, na anaye miongoni mwa wanaopiga cross nyingi ambayo Simba wanatakiwa waboreshe eneo hili, kwa sababu ukipiga cross isiyofika manake timu imepoteza mpira. Mmoja wapo, wajua ni nani?
Hapana bado.
Elie Mpanzu Kibisawala. Mpaka sasa kacheza mechi 7, kashapiga dakika alizocheza ni 580, kapiga cross 37, lakini zilizofika cross 8, maanake cross 29 za Elie Mpanzu Kibisawala zimepotea. Kwa hiyo Simba kwenye crosses, kwanza juu ya kukabiliana na crosses za RS Berkane, hapo unazungumzia kina Chamou Karaboue, Shemalon Fondo, Abdurazak Hamza, Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Kipa Kamara, awe Ali Salim Katoro, Kapombe, Shabalala, timu nzima katika kuzuia lazima wajue namna gani ya kukabiliana na crosses za RS Berkane ambazo kwenye mabao ya vichwa peke yake imetengeneza mabao matano. Lakini ni muhimu pia wao kama wanapiga cross 185 zinafika cross 43, ina maana mipira yote ukichukua 185 toa 43, majibu unayopata ndio mipira iliyopotea kwa Simba wakati wa kufanya majaribio ya kupiga crosses. Mpanzu peke yake amepoteza mipira 29 kupitia majaribio ya kupiga cross. Sasa Simba lazima eneo hili na uhakika wataenda kufanyia kazi kwamba badala ya kupiga cross, wakati mwingine mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Elie Mpanzu Kibisawala ana dribbling skills za hali ya juu, anapiga chenga, anafanikiwa, basi ahakikishe badala ya kupiga tu cross anaweza akapiga V-pass ili wenzake waikutie kwa one Touch shot huwa zinazaa mabao, kwa sababu wenzake yeye ana kasi, akienda wenzake wanakuwa nyuma, kina Steven Desse Mukwala, kina Ateba, kina Ahoua. Sasa anapopiga cross wanakuwa hawajafika, mipira inapotea. Akipiga vipas wanao uwezo wa kwenda kuzitumia vizuri zikazaa mabao, au akat in, aingie ndani, kwa sababu uwezo huo anao Mpanzu. Apige chenga, atulie, amfesi, amkabili golikipa wa RS Berkane, apige shuti kwa ajili ya kufunga. Ili eneo la cross. Eneo la pili, maana nilijaribu kurudi tena kufafanua, maana mwingine anaweza kuuliza sasa, mzee wa data anazungumzia cross so what? Sio tu kwa namba, lakini pia namna ya kuweza kuzifanya ziwe na matunda kwenu, kwa maana kuzuia madhara kwenu, lakini kuzalisha mabao kwenu. Eneo lingine ni kona. Simba washapiga kona 63, RS Berkane wamepiga kona 30. Kwa hiyo Simba wameizidi RS Berkane kwa kona 33, kwa maana kwenye mechi sita za hatua ya makundi Simba kuwa kwenye kundi A, mechi mbili za robo finali kila mmoja, RS Berkane wakicheza dhidi ya ASEC Mimosas, Simba robo finali wakicheza dhidi ya Al Masry, mechi mbili za nusu finali Simba wakicheza dhidi ya Stellenbosch Afrika Kusini, RS Berkane wakicheza dhidi ya CS Constantine ya Algeria. Kona zote walizopiga RS Berkane ndio hizo 30, Simba kona 63. Kwa cha msingi Simba kama wapinzani wanazalisha kona zaidi, maana yake wana mawinga wenye kasi na wasumbufu kwenda kwenye flanks, kwenye kuongeza mapana ya uwanja. Hapa anazungumzia Kibu Dennis Prosper, anazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Ladack Chasambi, Uwezo Mwachambali, Edwin Charles Balua na kadhalika. Lakini zaidi mabeki wao wanapopanda, hapa anazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala au Valentin Nouma au Shomari Kapombe aka Baba Esther, sio? Wanapopanda basi maana yake walinzi wa timu pinzani wanaenda kublock, kuzuia hiyo mipira, kuitoa nje iwe kona ili wawe salama. Sasa Simba lazima, kama wapinzani wanatoa sana mipira, maana yake waangalie namna gani pindi watakapocheza na RS Berkane zikitokea kona wanufaike vipi kwa kuwazidi akina Abdelhak Asal, lakini kuwazidi akina Adil Fateh, namna ya kuhakikisha wanufaike na hizo kona, kwa sababu wanazipiga nyingi. Wanufaika vipi? Ni juu ya namna kujipanga vyema wakati wa kuzicheza, lakini pia ikibidi kama wanaona kona zinakuwa wapinzani wanaona kona za Simba hazina madhara, basi wahakikishe kwamba kwenye mipira yao inafika katika eneo la mwisho bila wapinzani kutoa kona. Nimejaribu tu kutaja namba 63 kwa 30 kona. Lakini jambo lingine naweza kagusia nini? Umesisitiza matatu.
Matatu. Bado moja hapo.
Basi formation, muundo wa timu kwa ujumla.
Sawa.
Simba ni 4-2-3-1 ingawa hunyumbulika, lakini muundo mama wa mwalimu Fadlu Davids ni 4-2-3-1. Akiwa fit Musa Pimpin Kamara golini mzuri, na penalty pia huwa anacheza na amethibitisha katika mechi dhidi ya Al Masry, lakini anajua jinsi ya kumanage mchezo.
Yes.
Tumeona mechi dhidi ya Stellenbosch, hasa mechi ya pili waliocheza kwenye uwanja wa Moses Mabhida jijini Durban, Afrika Kusini, wakipata suluhu kama walivyotaka, wakishinda kwa matokeo ya jumla ya 1-0 kwa sababu ya ushindi wa awali kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar bao 1-0. 2 Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala. Katikati hapa najaribu kutaja ule ukuta watu wanne. Chamou Karaboue amekuwa akicheza na Abdulrazak Hamza katika hizi mechi za mwisho, lakini huwa anacheza pia Shemalon Fondo kabla ya kuumia. Kwa hiyo ndo wanne viungo wale ukabaji. Mara nyingi mwalimu hupenda kuanza na Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma wakiwa fiti, lakini eneo ambalo pia Mzamiru Yassin akiwa fiti, Salema anapata nafasi, Augustine Okejepha ndio eneo lake pia, mfano tu katika wale viungo eneo la kati, lakini pia kuna Deborah Fernandez Mavambo anaweza pia akapata eneo hili. Lakini viungo watatu washambuliaji mara nyingi mwalimu huwa anakopi na kupesti wachezaji wake watatu wakiwa fit, haswa kwenye mechi tough kama hii inayokuja ya fainali tarehe 17 na tarehe 25 mwezi huu. Katikati Jashaua, kulia Kibu Dennis Prosper, kushoto Elie Mpanzu Kibisawala, halafu mshambuliaji kinara. Hapa sasa inategemea upepo na muendea nani, kwa sababu hivi karibuni wamekuwa wakichuana sana na mwalimu kwa mechi za karibuni amemwanzisha Steven Desse Mukwala, lakini haitashangaza anaanza Leonel Ateba Mbida. Akiamua kubadilisha mbinu akienda 4-4-2 anaanzisha wote wawili, Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo Simba ni baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Lakini RS Berkane katika mechi tafutafu hivi karibuni imeonekana, kwa mfano mechi dhidi ya ASEC Mimosas kwenye robo finali, mechi mojawapo, lakini pia hata mechi dhidi ya CS Constantine mechi mojawapo, huwa wanapanga baada ya golikipa ni 4-1-4-1, Mfumo ambao unatoa unyumbulikaji katika kuzuia unapowashambulia yule mmoja ambaye mara nyingi huwa ni mchezaji wa kimataifa kutoka Senegal. Hapa nazungumzia Mamadou Lamine Kamara, umri miaka 22. Anashuka chini kuungana na walinzi wao wanne kutengeneza watu watano. Yaani hapa kina Manwit, akina Hamza Musawi na mabeki wao wakati akina Abdelhak Asal, akina Adil Fatih hapa katikati wanakuwa watano. Wakati huo huo wale viungo wanne sasa wa juu ya mmoja ambaye ni Kamara, nao wanapata nafasi wakati mwingine kuja kudrop kuongeza idadi. Kwa hiyo wakati mwingine wanapozuiwa, wanaposhambuliwa, huwa wana watu kuanzia 6, 7 mpaka 8, wanatengeneza mshonano huo usipate fursa ya kufunga. Na ndio maana ishangazi kwamba mechi 10 wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao mawili. Mechi dhidi ya Simba hasa hii ambao wanaenda kucheza Morocco, huenda wakatumia mfumo huu ambao huwa unawapa matokeo mazuri sana. Mechi dhidi ya Stellenbosch kwa mfano, waliwashona goli 5-0. Muundo wao kwenye kucheza ilikuwa inaonekana kama 4-2-3-1, lakini average position, nafasi kwa wastani, walikuwa 8 nyuma, mbele wawili ambao ni Osama Lamliu pamoja na Riyad Imad. Ndio Riyad Imad ambao ndo wanakuwa wawili, wanane nyuma, alafu wewe ukija unamiliki mpira, wakipata mpira wakipiga counter waenda kukudhuru, wakafunga Stellenbosch 5-0. Simba bila shaka katika yale mambo unaniambia matatu, ili ni mojawapo ambalo naamini benchi la ufundi la Simba, watazamaji wako lazima wafahamu Simba wako vizuri sana katika eneo hili kwenye utafiti na uchambuzi wa timu pinzani.
Ndio.
Haya tunayosema ni sehemu tu, just a fraction ya tone la bahari, la tone la sukari kuwekwa kwenye bahari la juu ya wanachokifahamu benchi la ufundi la Simba. Wanafahamu vizuri na ndio siri pia mafanikio kwenye michuano hii. Naamini hili la muundo formation ya namna ya kucheza watakuwa wameona namna gani ya kulikabili ili wapate matokeo chanya, kwa sababu tunafahamu Simba kwenye mfumo huu, Simba wamepiga pasi 4468 zilizofika pasi 3610. RS Berkane kwa muundo wao huu mara nyingi hucheza wamepiga pasi wao pasi 4440, halafu ni pasi 4231, pasi 4231, halafu zilizofika ni pasi 3440. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Haya mambo matatu nimekutajia. Yeah.
Sasa mzee wa data, tumekwenda sawa.
Bila shaka leo tujabishana sana.
Ya tujabishana sana.
Utaki mengine?
Hapo matatu tu.
Lakini la mwisho ili sasa la mwisho sitaji katika hizo data small small details.
Na mwisho lipi? Sawa.
Wa Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka Simba ndo wanapeperusha bendera ya nchi, wako fainali, washakula ng'ombe mzima bado mkia, bila kujali itikadi za timu, sio? Wawaombee wachezaji waamke wakiwa buheri wa afya kuelekea siku hiyo, ili Mwalimu Fadlu Davids katika upangaji wa kikosi chake akiwa amemwacha mchezaji nje, iwe ni kwa sababu za kimbinu, sio kwa sababu ya majeraha. Swali ni kwamba labda maombi haya ya dua kwa Watanzania, kwa wekundu wa Msimbazi Simba yatafanikishwa ipasavyo na kila mmoja, yani kina Singida Black Stars, akina Mashujaa na wengineo.
Azam na wengineo.
Na wengineo. Yes. Yeah.
Mzee wa data, nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.